Mwanzo na wewe ni shahidi, nimeingia mwishoni hapa.
CCM, aliwataja mafisadi. Hayo ndio kama mnataka ndio tujadili hayo, lakini tukijadili hayo tulikuwa tunakaa kwenye behind the scene, na sisi tunayo mengine ambayo tunaweza kuyasema, ambayo nakubaliana na Kitila kwamba tuzungumzie ya public. Kwa hiyo na yeye awe mwangalifu azungumze yale ya public ambayo kila mtu aliyasikia, lakini waliokaa kwenye vikao, waliojadili na mwenyekiti, mambo ya utendaji wake wa katibu kama chama, I don't think akisema hapa yanakuwa na authority, kwa sababu hatujui kama anasema uongo au ukweli, kwa sababu kwa mfano mwenyekiti Mbowe hapa hayupo kujitetea na wajumbe wengine wa kamati kuu hawapo hapa. Sasa tukisema kwa sababu amesema yeye tukubaliane, ndio maana inaingia hoja ya kwamba wengine tunaanza kusema hilo sio kweli kwa sababu tulikuwepo. Mimi ya kwangu ni hayo. Namheshimu mzee wangu Dr. Slaa Kitila, unajua na kuheshimu. Sina nia ya kutaka kuassassinate character ya mtu hapa, lakini ninachotaka tuseme ukweli, tunyoshe ukweli, kwa sababu mwisho wa siku ya all Tanzanians hivi vyama vinapita. Back to you, Jim.
Nakushukuru sana Mheshimiwa kaka Peter Msigwa. Kaka John Heche karibu, then Mheshimiwa Slaa atakuja kufanya conclusion pamoja na kaka Mheshimiwa Kitila Mkumbo.
Asante sana Jimmy. Mimi sijamsikia dokta akiwa anazungumza tangia mwanzo, labda ningekuwa kwenye position nzuri sana ya ku clarify au kuweka mambo sawasawa kwenye baadhi ya mambo aliyoyazungumza, lakini mimi niseme tu nimefanya kazi na Dr. Slaa, ni mzee wangu, anajua tangu mwaka 2009 wakati nagombea udiwani kata ya Tarime mjini kwenye by election, na baadaye nikawa mwenyekiti wa vijana. Nimekaa makao makuu ya chama, tumekuwa na ziara nyingi sana na yeye. Mwaka 2010 mimi nilikuwa kwenye timu yake ya campaign nikiwa msaidizi wa karibu kabisa mpaka kampeni za urais zinaisha. Kwa ni mtu ambaye mimi nimefanya naye kazi karibu kama mzee wangu, tunafahamiana kwa karibu. Na kuna wakati mimi napata wakati mgumu sana na napata shida sana kwamba dokta alijijenga na kujitambulisha kama mtu ambaye watu wanaweza kumwamini wakati wote na mtu ambaye anasema ukweli. Sasa ukweli una tabia moja, ukweli hauna kwamba eti wewe ukiwa upande wako ndio unakuwa ukweli, ukiwa upande wa watu wengine huo ni uongo. Na ni vyema sana dokta akawa mwangalifu sana na kauli zake anazozitoa, hasa za hizi ambazo zinaleta utata sana, ambazo zinalenga labda kuchafua image ya watu wengine au kuchafua image labda ya chama chetu, kwa sababu kuna maswali mengi sana ataulizwa. Akiulizwa maswali, kwa mfano dokta, namna aliyoondoka kwenda Canada, aliondoka kama mkimbizi au alichukua asylum kama wanavyosema, au aliondoka vipi, na hiyo asylum ilikuwa process lini na kina nani? Maswali hayo yanaweza kuwa magumu sana kama tutakuwa wa kweli, lakini kwa majibu ya kawaida yanaweza kupata majibu. Lakini kwa watu wanaojua kilichofanyika, dokta anajua kabisa kwamba kuna uongo mwingi sana behind hili jambo ambao ulikuwa unafanyika. Bahati nzuri sana sisi wengine tuko kwenye record clear za chama kwamba mimi nilimpinga Lowassa muda wote mpaka alipopitishwa na chama na vikao halali vya chama. Mimi sikuwahi hata kumpenda Lowassa. Ilikuwa ni collective responsibility tu kwamba chama kimeshampitisha, ni mgombea wetu, huwezi kusimama public ukamnani. Kuna watu ambao walikuwa na msimamo huo muda wote, akiwemo pia Mnyika, na dokta anajua. Tena wengine walikuwa na msimamo mkali kuliko yeye. Sasa hili jambo dokta asije akajimilikisha na kufanya kwamba yeye alikuwa na msimamo mkali kwenye jambo la Lowassa kuliko mtu mwingine yoyote. Na actually dokta anakumbuka wakati yeye haji ofisini sasa baada ya hiyo yote yaliyotokea kwenye kamati kuu ambayo Msigwa ameeleza vizuri sana. Watu wengine tuliattempt kumpigia simu, Na dokta alitusii kuendelea kugombea na akatusii hata kumuunga mkono Lowassa. Mimi kwa maoni yangu, kilichokuwepo wakati wa uchaguzi ule, dokta hasa upande wa familia yake walijipanga kwamba dokta ndio angekuwa mgombea na angeshinda. Walitaka Lowassa aje kwenye chama, sio kwamba hawakutaka aje, lakini aje awaunge wao mkono, amuunge dokta mkono. Kilichosababisha Dr. Slaa na mambo yote yaliyokuja kubadilika ni baada ya Lowassa kuja na akawa mgombea. Hilo dokta akiwa mkweli kabisa ndio lililobadilisha taswira nzima ya jambo hilo la Lowassa. Jambo la pili ambalo mimi kwangu ningependa pia nilizungumze, na hii nimeiona kwenye Twitter ya Daa Mpya kwamba Dr. Slaa anasema kuna watu walikuwa wanateka watu, yani kwamba mwenyekiti wetu wa chama alitekwa na dokta alijua kipindi hicho. Hili jambo ni jambo ambalo malengo yake ni maovu tu yale yale, na ni jambo baya kwa kweli. Kama dokta alijua mtu ametekwa, kiongozi wetu wa chama ametekwa na amejeruhiwa, na dokta akanyamaza, mimi nafikiri kama dokta alinyamazia hili jambo wakati huo, ni vyema angeendelea kulinyamazia, lakini kwa vyovyote vile anavyotaka kuliportray, kwa maoni yangu linamuonesha kwamba ni mtu ambaye ana chuki na ni mwongo. Kwa sababu unawezaje kusema mtu ametekwa, ameumizwa, mwili wa mtu umejeruhiwa, miaka zaidi ya ngapi imepita, leo unakuja kusema kwamba ulijua mtu ametekwa? Dokta huyu huyu ambaye sisi tunamjua, tulikuwa tunamwamini, sisi wengine tungeweza kupita hata kwenye moto kama dokta alisema tupite kwenye moto.
Jimmy, samahani, naona kama John anafanya kama personal attack hivi kama.
Hakuna cha personal attack. Hii ni hoja kwamba unaposema uongo, uongo ni uongo, na hiyo ni kauli ya dokta. Dokta amewahi kutuambia, mimi amenifundisha kwamba uongo, mtu akisema uongo,
Hiyo ni personal attack. Kama hauna ushahidi huwezi kusema uongo, ungechangia hoja tu.
Jamani, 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 tafadhalini mwacheni kaka John Heche atoe mawazo yake.
kukosa ushahidi maana yake ni nini?
Dr. Slaa alituambia, Dr. Slaa alisema hapa haogopi chochote, atajibu hoja zote. Tafadhalini. Kaka Heche, naomba malizia dakika yako moja, malizia dakika moja ili tukaribishe.
Kaka John Heche, endelea. John Heche, endelea kaka John Heche.
Malizia dakika yako moja.
Asante.
Mbona mnamkata? Mwacheni kama alivyopiga Slaa naye.
Ntobi, tulia, tumeshampa nafasi John Heche aendelee.
Kaka Tobi, unaingilia kitu ambacho nimeshasema. Mimi ndo na moderate, nimesema kaka John Heche aendelee kuongea anachokiongea.
Sawa, amalizie Slaa.
Ana dakika moja amemalizia.
Dakika moja, mbona Slaa mkumpa dakika moja? Be fair bwana.
Mungu wangu kweli. Huu mjadala naomba ni refresh room. Huu mjadala sio wa kaka John, kaka Peter wala mtu yoyote. Huu mjadala sisi tumemwita tuongee na Mheshimiwa Dr. Wilbrod Slaa, tukataka kuongea naye atueleweshe mambo mbalimbali kisiasa na kidiplomasia. Kwa hiyo ndio maana umeona pale kuna title pale. Kwa hiyo sidhani nipo hapo kwa ajili ya kufanya,
Kaka Jimmy, mwingekuwa labda closed room, mko public, amesha.
ndio maana unaona hapa kwamba nani anapenda argument ambazo zina hata mashiko.
Tobi bana, vipi Tobi?
Ndio maana hatupo hapo kwa ajili ya
Kaka Jimmy, mpe kaka John Heche aendelee.
ndio nasema hatupo hapo kwa ajili ya kwamba sijui kwamba akiongea fulani basi ongee fulani. No, sisi hapa tupo kwa ajili ya Dr. Slaa leo. Lakini kwa sababu kuna hoja zingine kaziongea na wengine wanataka kuweka maoni yao, kwa hiyo mwongeaji wetu mkubwa leo mwisho wa siku at the end of the day atakuwa ni Dr. Wilbrod Slaa, ndio ambaye sisi tumemkaribisha hapa. Kwa hiyo protocol tuizingatie. Kaka John Heche, karibu.
Sasa Jimmy, mimi nafikiri tuvumiliane kama ambavyo mmekushaeleza, lakini hapa ikionekana kwamba kuna mjadala unajengwa kwa ajili ya kushambulia watu wengine na kuprotect watu wengine, hilo halitakubali, hautakuwa mjadala huo, itakuwa ni kikundi mmeanzisha kujifurahisha. Lakini kama ni hoja ambazo zinahusu watu wengine na zinahusu hasa chama chetu, sisi wengine tumekuwa kwenye uongozi, tumekuwa kwenye kamati kuu, tumekaa vikao na dokta. Kwa hiyo tunapozungumza ni mambo yanayoeleweka na yasikilizwe.
na tupewe nafasi tujibu hoja ambazo dokta amezungumza. Kwa sababu kwa mfano unapokuja baada ya miaka 20 sio 10 na ngapi, unakuja kusema mtu alitekwa, na wewe walinzi wako wakakwambia mtu alitekwa, na ukanyamaza na hilo jambo, na ametekwa na watu ambao unawajua, na katibu mkuu wa chama ndio kiongozi mkuu wa kushughulikia nidhamu ya watu wote kwenye chama. Hakuwahi kushughulikia mtu yoyote au kuleta mashtaka yoyote kwenye kikao rasmi cha chama kushtaki au kumchukulia mtu hatua. Dokta wote tunamjua kwa jinsi ambavyo alikuwa anachukua hatua mbalimbali kwenye mambo mengi. Hakuwahi kushtaki mtu yoyote kwenye chama kwamba amemdhuru kiongozi wa chama, kwa sababu unapomzungumzia mwenyekiti wa wilaya wa chama chetu ni mjumbe wa baraza kuu la chama, huyu ni mjumbe wa NEC kwa maana ya ukizungumza kama ni CCM. Kwa kama mjumbe wa NEC amedhuriwa na watu unaowajua, alafu katibu mkuu ambaye ndio custodian wa chama, ndio anayeongoza secretariat inayotenda shughuli za chama za kila siku za ofisini, alafu akanyamaza. Alafu nyie mnaona hili ni jambo la kweli kwamba tukizungumza mtu anasema hapa eti tunamuita mtu muongo, kwamba tunadanganya. Sasa simuelewi huyu mtu kwamba mtu ambaye anashughulikia watu, anayechukua hatua, kiongozi wake wa NEC ameshambuliwa na watu, ameambiwa na walinzi wake, amekaa miaka 20 anakuja kusema. Ni sawa na haya mambo ambayo kwa sababu mimi namjua dokta vizuri sana, kwa watu ambao yani mambo ya kawaida tu ambayo yamewahi kutokea kwenye chama, labda actually sio ya kawaida, lakini kuna mambo mashambulizi ambayo tulifanyiwa ambayo dokta yuko kwenye rekodi za vyombo vya habari na magazeti na kumbukumbu za watu waliokuwa nao akiyalaani. Alafu leo dokta kwa mfano anaweza kuja kusema shambulio la Lissu ni kitu cha kawaida tu, ni kitu kidogo. Huyu ni Dr. Slaa ambaye amebadilika mno, na kusema kwamba amebadilika sio jambo baya. Kama leo dokta anaweza kutetea mambo kwa mfano ya ufisadi mkubwa na siri kubwa za uendeshaji wa nchi ambazo zimefanywa kipindi hiki cha Magufuli, anasema kwamba no.
Sasa hiyo ni personal attack. Hiyo ni personal attack.
Kwani personal attack maana yake nini sasa?
Hiyo ni hoja yake, ungechangia hoja, ungekosoa kwa.
Jimmy mwache, Jimmy mwache aongee kwa uhuru tu.
Kaka Mende, ngoja tujaribu kumpa nafasi kaka Heche aweze kumaliza. Naamini Dr. Slaa atakuja kujibu hoja zote. Kwa hiyo kaka John Heche, ungeendelea na hoja yako.
Ambalo ilikuwa Jumapili.
Anaongea labda nyuma ya mic. John Heche, unge nani, ungewasha mic kama unaongea.
Kaka John Heche,
Maybe hataki kuongea, tuendelee tu labda.
Jamani, kaka John Heche ana labda no, hawezi kutaka kutoka, atakuwa labda anaongea juu ya
itakuwa labda mic yes, au hajawasha mic.
amemute mic. Lakini nimeona hapo ameligusia swala la utekaji na Mheshimiwa Dr. Wilbrod Slaa kwenye mahojiano yake kwenye wanaitwa ni Dar es Salaam nini wale Da Media nadhani kitu kama hicho
Da 24.
Na 24.
ya Da 24, alisema kwamba actually aliulizwa swali, hakusema moja kwa moja, aliulizwa swali akasema nadhani vipi kuhusiana na swala la Mheshimiwa Lissu na nini, akasema yeye alichokisema ni kwamba hajasema kwamba, naomba nimtetee dokta hapa, hakusema kwamba Chadema wanahusika. Yeye alisema ambao ni jibu ambalo ni zuri kwa mtu ambaye mwenye akili kubwa, alisema hivi hajui. Kwa nini hajui? Kwa sababu watu wasiojulikana wanaweza kupatikana sehemu yoyote. Ana mfano mzuri, akatoa scenario moja iliyotokea Chadema kipindi fulani, hajatoa hakusema lini, lakini anasema kwamba kuna kipindi fulani kuna mtu mmoja Chadema alitekwa.
Taarifa alizopewa yeye na wasaidizi wake ni kwamba yule mtu wa Chadema ametekwa na watu wa usalama wa taifa, lakini baadaye kesho yake akaja msaidizi mwingine wa Dr. Slaa akamwambia, bwana, yule mtu nilimteka mimi. Sasa ndo mheshimiwa hapa anasema kwamba mambo mengine yanakuwa ni kama inside job za Chadema. Tunaweza tukasema ni serikali imehusika, kumbe labda ni Chadema wenyewe wamefanya inside. Lakini akasema kwa hiyo, akasema jibu zuri ni kwamba kipi kimetokea kwa mheshimiwa Tundu Lissu, yeye anafikiri yeye hajui, kwa sababu hana uthibitisho wa kusema kwamba serikali walihusika. Mheshimiwa Dr. Wilbrod Slaa, kama hiyo comment nimesema nimekosea, naomba unisahihishe, lakini pia naomba ujibu alichokisema kaka Peter Msigwa, kaka Kitila Mkumbo pamoja na kaka Heche. Naomba karibu sana.
Jimmy, asante.